Kuwapeleka mjini kwa ajili ya adhabu. Sasa adhabu iliyotolewa, ukiulizwa Mkwawa yuko wapi, ukisema wanakuacha, usiposema unanyongwa. Sasa walinyongwa Wahehe wengi sana, kwa sababu waliona bora kunyongwa kuliko kumsaliti chifu wao. Na eneo lile walilokuwa wananyongewa linaitwa Kitanzini, linapatikana kule kule mjini maeneo ya Magari Mabovu. Baada ya tukio hilo, Bwana Mkwawa alipata taarifa la kwamba maaskari wako wamenyongwa, hamna mwingine wa kukusaidia. Sasa tufanye nini? Ndipo Bwana Mkwawa akaamua kuandika barua. Barua hiyo ilikuwa na lengo la kuomba ushauri kwa kiongozi fulani aliitwa Luteni Engelhard, alikuwa kule Morogoro Kilosa. Tunaambiwa huyu bwana alitumwa na Umoja wa Afrika, Umoja wa Ulaya aje kuangalia hii vita inayoendelea huku Tanganyika, je, inafuata haki za binadamu? Na ambao barua hiyo ilisomeka kwamba machifu wenzangu kama vile Begere wa Kilosa Morogoro, Melele wa Usangu Mbeya, Kiwanga wa Njombe na Chabruma wamenisaliti na kuungana na Wajerumani. Je, nifanye nini? Kwa sababu wanawateka watu wangu na kuwaua watu wasio na hatia. Naomba kuuliza, nifanye pambano dhidi yao? Lakini kabla barua hiyo haijamfikia huyu kiongozi, muda wake wa kuishi Tanganyika ulikuwa ushaisha. Alikuwa ameshaondoka kwenda Ulaya. Naye Bwana Abushiri ambaye ndo alikuwa rafiki yetu mpenzi mtetezi, naye alikuwa ashanyongwa na Wajerumani kule kisiwa cha Sanane Mwanza. Kwa hiyo bwana chifu alipoteza tumaini, tuseme alikata tamaa. Ungekuwa ni wewe, yawezekana ungeona uende tu uombe msamaha kwa wazungu ili yaishe, lakini bwana chifu alipambana mpaka tone la mwisho, na ndio maana aliona bora ajiue kuliko kuendelea kuwatesa watu wake. Kwa hiyo tarehe 19 mwezi wa 6 mwaka 1898 bwana chifu aliamua kujiua mwenyewe kwa kutumia silaha ile aliyopewa na Abushiri, ambao aliweka tunaambiwa eneo la hapa kwenye kolomeo na kufyatua kwa kidole cha mguu. Hakujinyonga kama vile historia yetu ilivyoandikwa huko mashuleni. Ni ule mtaala wetu umeandikwa tu na wazungu, kwa sababu wao walitaka kuficha ukweli wa jambo hili. Kwa hiyo baada ya kujiua yeye mwenyewe, lengo lake kubwa aanguke motoni. Chifu hakutaka kabisa, hata kama atakufa hataki mwili ushikwe na wazungu. Kwa hiyo lengo la kutumia silaha aanguke motoni, mwili wake uungue kabisa. Sasa hakuanguka motoni. Wajerumani walisikia milio ya bunduki wakiwa mbali, wakakimbia haraka eneo la tukio na wakakuta watu wawili wamekufa, ila wanafanana na pia wamevaa sare. Sasa nani ni nani hatujui. Na Wajerumani tunaambiwa walikuwa wanapigana na Mkwawa miaka yote hiyo, ila hawajawahi kumuona Mkwawa, kwa sababu chifu alikuwa na silaha zake nyingi za jadi ambazo zile za kutumia za mambo ya sayansi zetu za jadi, sio uchawi, ni sayansi za jadi tu. Wao walivyofika pale walishindwa kujua yupi ni yupi, ndio askari nao wakiwa mbio kuja kuangalia kuna nini, wakakamatwa. Mmoja wao akasema bwana chifu ni huyu aliyeanguka pembeni ya moto, ila yule mwingine ni askari mwenzetu tu. Wao wakakata kichwa kwa lengo la kwenda kutoa ushahidi kule Ujerumani kwamba kazi uliotutuma imetimia. Sasa ushahidi kichwa hiki hapa cha bwana chifu. Kwa hiyo kichwa kiliondoka hapa mwaka 1894 na kikarudishwa mwaka 1954. Hapo ni baada ya miaka 56 tangu kichwa cha Mkwawa kichukuliwe. Na mwaka huo ndio mwanzo wa kuanzishwa makumbusho ya Mtwa Mkwawa. Yaani mwaka 1954 ndo makumbusho yetu ilianza, na tulikuwa tukitawaliwa na Waingereza kwa sababu hapo tayari vita ya kwanza ya dunia ilishafanyika. Kwa hiyo Mwingereza alichukua jukumu la kutawala Tanganyika, Kenya na Uganda kwa sababu Mjerumani alishindwa kwenye ile vita, na yeye ndo alitujengea hili jengo la makumbusho kama zawadi kwa spika wa kwanza wa bunge Pia kurudisha fuvu hili kama zawadi kwa spika, kwa sababu tunaambiwa kuna vita fulani walishiriki huyu spika na wenzie walikuwa ni ex soldiers, akapewa, akaulizwa unataka nini tukufanyie, ndio akaomba kurudishiwa fuvu la kichwa cha babu yake. Na huo ndo mwisho wa masimulizi yetu machache yanayohusiana na maisha ya Bwana Mtwa Mkwawa. Ukitaka kujua mengi zaidi, njoo ujionee we mwenyewe hapa Kalenga, kijiji cha Kalenga, makumbusho ya Mkwawa huku Iringa. Njoo uone, historia yetu inavutia sana. Karibuni sana.
Mtanzania kutoka sehemu yoyote ya Tanzania, unaambiwa tu njoo uone mwenyewe. Kama uko Arusha, uko wapi, njoo ujionee mwenyewe. Even uko outside of country, unakaribishwa sana.